Wazanzibar nawasalimia. Mheshimiwa Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, Dr. Mwinyi, Rais wa Zanzibar, na viongozi wengine wa Tanzania, His Excellency Paul Kagame, President of Rwanda, the Vice President of Kenya, and all the other na viongozi wengine. Nataka kutoa hongera kwa Wazanzibar kwanza kufanya mapinduzi hapa miaka 60. Hayo mapinduzi yaleta serikali ya aina tofauti na zile nyingine ya Hizbu. Kulikuwa serikali ya Hizbu hapa. Nyinyi vijana hamjui Hizbu labda, lakini mimi najua nilikuwepo. Mnachoita historia, mimi naita current affairs. Nilikuwa naona hii serikali ya Mzee Karume ilikuja na fikra ambazo zilikuwa ziko karibu na zetu. Baadaye kidogo alikubaliana na Mwalimu Nyerere kufanya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hayo makubaliano yalikuwa mchango mkubwa kwa juhudi zetu sisi wa Pan-Africanist, kwa sababu sisi tukiongozwa na Mwalimu tunakubali, tunaamini kwamba Afrika haiwezi kuendelea bila kuungana. Tumekuwa na mvutano wa kamba wa kimawazo kati ya watu wa aina mbili. Aina ya kwanza ni wana mapinduzi kama Mwalimu, kama Mzee Karume, kama Nkrumah na sisi wafuasi wao. Kule kwetu bara vijijini unakuta nyumba za aina mbalimbali. Kuna nyumba or homes, homesteads ambazo zinajitosheleza kwa mahitaji ya family. Zinalima, zinafuga, zinajitosheleza. Unakuta nyumbani zingine ambazo zinafanya kinaita kwa lugha ya kule tunasema okushaka, kununua chakula kutoka kwa wengine, hawaitosheleze nyumbani. Huyu mtu ambaye haitosheleze ni hatari kiuchumi, kisiasa na kifikra. Kwa hiyo sisi tulikuwa kwenye kikundi cha wana mapinduzi, lakini vile vile wazalishaji wa mali ambayo wanaamini kujitosheleza. Na ukiwa mzalishaji wa mali Swala ambalo linafuata ni soko. Kama nazalisha mali hapa, nani atanunua bidhaa zangu? Ndio unakuta wana mapinduzi pamoja na wazalishaji wa mali tunaamini muungano wa East Africa, muungano wa Afrika, kwa sababu tunataka soko ya pamoja. Wale wengine ambayo wana okushaka to buy food from others, sijui wanasemaje kwa Kiswahili, okushaka, wale hawajali, wanakwenda Uchina, wanakwenda Ulaya, wananunua vitu wanaleta hapa, wanatufanya soko ya wengine. Kisiasa tukiwaambia muungano wanaona tunasema bure, kwa sababu hawana ile pressure ya uzalishaji mali. Ukizalisha mali hapa, nani atanunua? Kwa hiyo nataka kushukuru Wazanzibar kwa sababu mlifanya mapinduzi hapa, mkaweka serikali ya kimapinduzi. Vile vile kushukuru na kusifu Watanzania wengine kubaliana na nyinyi kufanya muungano wa Tanzania. Hapo mliweka mchango kwa juhudi zetu sisi ambao tunaamini muungano wa Afrika, muungano wa Afrika Mashariki, kwa sababu mlionyesha kwamba inawezekana nchi mbili kufanya muungano. Kwa hiyo nataka kuwashukuru, kuwasifu hii miaka yote kuweka muungano wa Tanzania na kulinda muungano huo kwa miaka hii yote. Wakati nilifika kwa uwanja, nilijaribu kukumbuka Kiswahili yangu. Nilikuwa sikumbuke vizuri blind kwa Kiswahili, lakini waziri ambaye alinikuta pale akasema kipofu, mtu ambaye haone ni kipofu. Kwa hiyo nasikia, nimekuwa nasoma kwenye gazeti, kuna Wazanzibar ambao kwa lugha za kule kwetu tunasema okweshanya. Okweshanya, nimemuuliza waziri akasema not to support, to resent. I forgot what he told me. Nashangaa hao watu ndani ya Tanzania ambayo hawaunge mkono muungano, inamaanisha ni vipofu. Mambo mawili, au ni vipofu au ni wanyonyaji. Mambo mawili. Kwa sababu mimi mzalishaji mali niko na shida ya soko. Huwezi kuniambia mambo ya kujitenga tenga, kwa sababu nikisikia mambo yako, how shall we be prosperous? Nyuma kule Uganda waliniambia kwamba mpunga wa Tanzania umetuua huko Uganda. Walikuwa wanataka nipige marufuku mchele wa Tanzania. Nikasema siwezi kufanya hivyo. Mimi sio kipofu, kwa sababu kupiga marufuku mchele wa Tanzania kule na kuwa nimefanya dhambi za aina nne. Dhambi ya kwanza Nitalazimisha Waganda wanunue mchele wa bei ya juu kusudi nitetee wale wavivu wangu wa kule who cannot compete. I cannot do that. I cannot be part of that. Hilo ni dhambi la kwanza. Dhambi la pili, huyu Mtanzania ameanza kulima mpunga kwa bei ya chini. Nitamwekea vikwazo sasa. Baadaye yeye kuendelea na kupanua sasa, namwekea vikwazo. Baadaye ya kumencourage nampiga kwenye kichwa. This is very bad. Dhambi la tatu, nikifanya hivyo serikali ya Tanzania naye italipiza kisasi. Wanapiga marufuku hiki, mimi napiga marufuku hiki kile. Mchezo wa watoto, siweze kufanya namna hiyo. Dhambi ya nne, wale wavivi wangu wa Uganda hawatapata pressure ya kulima mcheli kwa gharama ya chini. They will be protected and just sleep. So therefore, nimefanya vizuri kunialika hapa niweze kusifu wana mapinduzi wa Zambia, wa Zanzibar ambao walituletea serikali mpya hapa kutokana na ile ya sultani. Pili, kushukuru na kusifu Watanzania wote kutuwekea mchango kwenye juhudi za Pan-Africanism kwa kuweka muungano na kuulinda hii miaka yote. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana.
I can go now.
Yes, thank you very much.